Lakini Mheshimiwa Waziri, nikushukuru kwa ziara na umeweza kutatua matatizo mengi ambayo yalikuwa ni changamoto.
Asante.
Nimeona jinsi ulivyokuwa unatoa maelekezo mbalimbali.
Ndio,
Nikielekea hasa kwenye hili ambalo vijana wetu wameuliza au wameomba msaada kwenye mambo mawili.
ndio,
Moja, awepo mtu wa utumishi awe anakaa karibu nao, ili angalau wakiwa na tatizo wawe na mtu wa serikali ambaye anaweza akawasaidia aidha kujua haki zao na taratibu nyingine za kikazi.
ndio, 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 ndio,
Naomba niwaahidi vijana wangu, serikali yetu ina ofisi inaitwa ofisi ya kazi.
ndio,
Mnaifahamu? Basi nitamwelekeza wiki ijayo mtu toka ofisi ya kazi aje, na nitaomba mkandarasi na TANROADS msikie, akija apewe nafasi ya kuwasikiliza watumishi.
ndio.
Kuna mambo mengine kweli unaweza kukuta hayaendi sawa sana yanavyotakiwa kiutaratibu, lakini mambo mengine wanatakiwa pia waelimishwe.
Yeah.
Kwa hiyo atakuja wiki ijayo na mtapata nafasi, atawasikiliza na atanipa mrejesho. Mimi huwa nakuja hapa mara nyingi, kwa hiyo hata nikija tena mtaniambia hatujaridhika au tumeridhika, sio? Aya, vijana oye!
Oh yeah.
Swala la pili, mlisikia Mheshimiwa Rais siku alipokuwa kwenye siku ya Mei Mosi alitoa majibu ya hili mnalolisema kwa wafanyakazi wa kima cha chini, na sisi tunaomba tukumbukwe kwenye swala la nyongeza ya mshahara.
Yeah.
Mheshimiwa Rais alishalifanyia kazi. Siku ile mlisikia akitoa maelekezo ya kuwa ameunda kamati ambayo inafanyia kazi swala la kuongezeka mishahara ya kima cha chini, na akawaelekeza wafanye haraka watoe majibu, na akiamini kuwa kitu watakachokuja nacho kitakuwa na maslahi mapana ya watumishi wa sekta binafsi.
Zote.
Kwa hiyo tungoje tu muda wote, kazi ile ikikamilika mtapata majibu kuwa kima cha chini nacho wameshauri au wamekubaliana waongeze kiasi gani.